Shalom, shalom. Ninajaribu kufikiria nilikwambie jambo moja la kukusaidia katika yale ambayo Mungu amekuwezesha katika mwaka jana kuyafanya. Umefanya makubwa katika ufalme wa Mungu, umefanya mengi. Kuna eneo lako la kiroho ambalo umelitumikia ipasavyo. Umefanya kwa ajili ya mhubiri, umefanya kwa ajili ya kanisa, au umeweza kufanya wewe mwenyewe binafsi kwenye eneo lako la kumtumikia Mungu katika eneo la utoaji. Eneo hili napenda nikwambie wewe ambaye ni rafiki wa nyumba ya Abrahamu, hukufanya jambo kwa bahati mbaya. Mungu alikuweka wewe kwa kusudi ili ulitimize kusudi lake Mungu mwenyewe. Na lile kusudi la Mungu lilitimia. Inawezekana kuna mtu aliokoka, inawezekana kuna mtu aliponywa, inawezekana injili imehubiriwa mahali. Na eneo hilo Mungu alikutumia purposely, kwa makusudi kabisa, ili ya kwamba ukavune matokeo ya ile kazi uliyoitumikia. Katika eneo lako la kuomba umefanya vizuri, eneo lako la kuhubiri umefanya vizuri, eneo lako la kimatoleo na sadaka umefanya vizuri. Na mimi niseme hivi, Paulo hakusita kuambia wale waliomsapoti, hakusita kuambia wale waliotoa au waliokuwa pamoja naye wakafanya kazi ya utumishi ambayo Mungu aliweka ndani ya Paulo, kwa kufanya kile ambacho Paulo alitaka kufanya, wakimsapoti kwenye sadaka yake, kwenye mali walizonazo, na mtume Paulo akatumika. Paulo akawaandikia Wafilipi neno moja. Ili neno napenda nilitumie lije kwako, lifanyike kwako sasa. Wafilipi sura ya 4 inasema ule mstari wa 19, maneno haya kwa haraka haraka anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Anasema Paulo, kwa kuwa mlitumika kwenye huduma ile, mkamsafirisha, mkampeleka huku na kule, akahubiri, akafanya kazi. Ile sehemu Paulo anasema hivi, Mungu wangu atawajazeni. Tena sana anasema kidogo, atawajazeni nini? Kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Hajawahi kupungukiwa Mungu, hajawahi kuishiwa. Na ndio maana alipokuwa anampa mtu talanta, akawapa 5, mwingine 2, mwingine 1. Biblia inasema hivi, aliwapa kwa kadiri ya wao walivyoweza. Katika zile talanta akupe 5. Kama ni kadiri ya 10 upewe 10, kama 100 upewe 100, kama ni 1000 upewe 1000. Mungu akakujaze kila utajiri na kila jambo unalolihitaji katika Kristo Yesu. Huu mwaka 2022, ninasema hivi, hautakuwa mwaka kwako wa kuhangaika. Litokee jambo la kipekee lenye kuleta utukufu mkubwa maishani mwako. Furaha yako ionekane, kicheko chako kionekane, ukaweze kuwafanya watu wengine wakuone, waseme hakika Mungu uliye naye amekuinua. Hebu usikate tamaa. Kama Mungu ulimtumikia mwaka jana, mwaka huu ni mwaka wa mavuno kwako. Iwe furaha kwako, kwa familia, uponyaji uonekane kwenye nyumba yako, watoto wako waokolewe, ndoa yako iponywe, kazi yako iponywe, chochote unachokishika kibarikiwe, ile afya yako ikapate kubarikiwa. Na ninatangazia kuanzia sasa muujiza wako ukaanza kuonekana. Ule uliochelewa, unatafuta kazi haujapata, umekuwa ukifanya biashara ya kusuasua, Mungu akufanyie kuanzia sasa kwa kadiri ya utajiri wake ndani yake Kristo. Barikiwe sana ndugu yangu mpendwa. Mimi ni Abshalom, nyumba ya Abraham. Ninakufurahia. Nifuatilie kwenye YouTube channel yangu, niko pale, ukiandika tu Beit Abraham au Abshalom utanipata, na namba zangu za simu ziko. Share na mimi, jaribu kunipigia, jaribu kushare na mtu mwingine. Mungu akubariki. Asante na uwe na wakati mzuri, ukajazwe kila aina ya utajiri unaohitaji. Amen. Shalom, shalom.